Wakati wametupatia hii shamba ilikuwa imechukuliwa na watu watatu. Kati ya Wamasai kuna clans. Kuna clans inaitwa Keekonyokie na kuna clan inaitwa Matapato. Hawa watu wametoka Matapato from Kajiado Central na wamekuwa wakiishi kwa hii shamba kwa hiyo muda yote mpaka wakati ule shamba walisema Kenya Railways wamenunua, wakaondoka, walifungua maakaunti wote KCB. Wakati pesa ilipeanwa 1.2 billion Kenya shillings kwa title deed, hatuwezi andika kila mtu. Title deed tuliwachagua trustees watatu, tuliandika majina ya wananchi wote. Unaona hizi ma certificate, hii ilipeanwa 2008, 2008 wakati yani pesa ilipeanwa 1.2 hapa Kipande House KCB, kazi ilifanyika, hatukuamini, na tungependa serikali ingilie kati.
Hatukuhusishwa wakati wa kwenda kazi ilipokuwa ikigawa pesa, vile zimeendelea, watu wengi ambaye walikuwa wana shares wameachwa nje.
Mimi ndio wakili wa members wa Dupoto Darfur Settlement Scheme, na tunasema kwamba kwa sababu tumeenda kotini kwa sababu tunasema hawa trustees wenye walipewa, hawa watu wawili wenye wamesimamia ili shamba kwa niaba ya wengine, kwa sababu ni community land, wamesimamia shamba kwa niaba ya watu wengine, walipokea malipo lakini hawajapeana malipo, members hawajapata malipo. Kwa hivyo tulienda kotini kusema kwamba haya malipo yasitishwe, yasipeanwe anymore kuanzia leo, yasipeanwe mpaka watu wote wakuje kotini waeleze koti ni kwa nini hawajapeana malipo yenye walipewa na Kenya Railway Corporation na National Land Commission. Kwa hivyo tulienda kwa Justice Mwangi leo asubuhi, akapeana maagizo kwamba chochote kisifanywe mpaka tarehe 4 mwezi wa 3 saa 2, saa 8:30.